4 1 hadi 17. Biblia Takatifu linasema hivi: Basi Mordekai alipojua mambo hayo yaliyofanyika, alizirarua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu, akatoka hata kufika katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kidogo tu tuanzie hiyo tatu, alafu tutasonga hiyo nne.
Tuanze tatu.
Tatu.
3:1.
Moja.
Tatu, Esta 3:1 mpaka ngapi?
Tuendelee tu.
Sawa. Baada ya hayo mfalme Ahasuero alimwongezea cheo Hamani bin Hamadathi Mwagagi, akampandisha akamwekea kiti chake juu ya maakida wote waliokuwapo pamoja naye. Hao watumishi wote wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakainama na kumsujudia Hamani, maana ndiyo alivyoamuru mfalme kwa habari zake, bali Mordekai hakuinama wala kusujudu. Basi watumishi wa mfalme waliketi mlangoni pa mfalme wakamwambia Mordekai, mbona wewe waihalifu amri ya mfalme? Ikawa waliposema naye kila siku asiwasikize, wakamwarifu Hamani ili kuona kwamba mambo yote yake Mordekai yatasimama, maana alikuwa amewaambia kuwa yeye ni Myahudi. Hata Hamani alipoona ya kwamba Mordekai hainami wala hasujudu, alighadhabika sana, akaona si shani kumtia mkononi Mordekai peke yake, maana wamemjulisha kabila yake Mordekai. Kwa hivyo Hamani alitaka kuwaangamiza Wayahudi wote waliokuwa wakikaa katika ufalme wote mzima wa Ahasuero, yaani watu wa Mordekai.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno linasema ya kwamba baada ya Esther kuchaguliwa kuwa malkia, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hamani naye akachaguliwa kuwa mkuu wa makaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na sheria ilikuwa inasema kwamba wale wote, Bwana Yesu asifiwe, watumishi wote wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme walikuwa ni wainame, wamwinamie na kumsujudia Hamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliko Yesu.
Amen.
Wale wote ambao walikuwa wakiketi, watumishi wote wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme, Bwana Yesu asifiwe. Sheria ilikuwa ni wamsujudie na kumuinamia nani?
Hamani. Hamani.
Hamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Mordekai hakulifanya hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akakeuka hiyo sheria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamani hakusikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hamani akakasirika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akaamua kumwangamiza Mordekai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mordekai na Esther walikuwa ni Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kule walikuwa ni wageni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawakuwa wa sehemu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hao walikuwa Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na walikuwa wakiishi, kulikuwa na Wayahudi wengine katika hilo jimbo ambao walikuwa wanaishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivyo Hamani akaamua kwamba Mordekai aangamizwe pamoja na Wayahudi wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukumbuke ya kwamba Esther naye pia alikuwa ni Myahudi. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Hata kama sahi alikuwa amepata kibali, yeye ni malkia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alikuwa ni Myahudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo yale ambayo yalikuwa yanaenda kuwapata Wayahudi, hata yeye alikuwa hatasalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuseme ya kwamba Wachonyi wameenda kuishi katika sehemu ambayo huko hakuna Wachonyi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nao wamepata mashamba huko na wanaishi huko. Bwana Yesu asifiwe. Na wako, Bwana Yesu asifiwe, wameenea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmoja wao afanye makosa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi adabu iwe itampata yeye na wale Wachonyi wote ambao wako katika sehemu hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuendelee hiyo 4.
4 kuanzia 1. Hiyo. Basi Mordekai alipojua mambo hayo yaliyofanyika, alizirarua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu, akatoka hata kufika katikati ya mji akilia kwa sauti kuu ya uchungu. Pia akafika hata mbele ya mlango wa mfalme, maana hakuna awezaye kuingia ndani ya mlango wa mfalme hali amevaa magunia. Na katika kila jimbo ambapo amri ya mfalme na mbiu yake imewasili, palikuwako msiba mkubwa kwa Wayahudi, na kufunga na kulia na kuomboleza, hata na wengi wakalala juu ya magunia na majivu. Basi wajakazi wake Esther na wasimamizi wake wa nyumba wakamjia wakampasha habari. Naye malaika akahuzunika mno, malkia akahuzunika mno, akampelekea Mordekai mavazi ili kumvika na kumwondolea magunia yake, walakini yeye asikubali. Kisha Esther akamwita Hathaki, msimamizi wa nyumba mmojawapo ya mfalme, aliyemwagiza mhudumu Esther, akamtuma kwa Mordekai ili ajue mambo hayo ya kwamba mambo hayo na maana yake ni nini. Basi yeye Hamathi akatoka nje kumwendea Mordekai kwenye uwanda wa mji uliopo mbele ya mlango wa mfalme. Naye Mordekai akamweleza yote yaliyompata na hesabu ya fedha Hamani aliyoahidi kumlipa katika hazina ya mfalme ili Wayahudi waangamizwe. Pia akampa na nakili ya andiko na samahani. Pia akampa na nakili ya andiko la mbiu ya kuwaangamiza aliyoangamizwa Shushani, ili amwonyeshe Esther na kumweleza tena amwagiza aingie kwa mfalme kumsihi na kumwombea watu wake. Basi Hathaki akaja akamwambia Esther mambo ya Mordekai. Ndipo Esther akasema na Hathaki, akamtuma tena kwa Mordekai kusema, watu wote wa mfalme wanajua sana, hata na watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yeyote akiwa mwanaume au mwanamke atakayemjia kwa mfalme katika ua wa ndani wala hakuitwa, kuna sheria moja kuna sheria mmoja wake ili kwamba atue, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwaa niingie kwa mfalme yapata siku 30. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esther, naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esther jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo tutakapowatokea Wayahudi msaada wa wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukuijua ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3 usiku na mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile, kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esther alivyomwagiza.
Bwana Yesu